Jambo la kwanza, Mtume anasema akthiru dhikra almaut fa innahu yumahisu dhunuba wa yuzahidu fi dunya fa in dhakartumuhu inda alghina hadamahu wa in dhakartumuhu inda alfaqri ardakum biaishikum. Pendeni kuyazungumza mauti qaiman, musafiran, muqiman, ala kuli ahyanik, mkiwa mmelala kila mahala, kwa sababu ndio ujumbe ambao ni pacha na mwanadamu. Hakuna tofauti ya mwanadamu na mwanadamu yanapokuja umauti. Ndio maana unaona wanaomkosha tajiri ndio wale watakaomkosha maskini. Wale watakaochimba kaburi la tajiri ndio wale watakaochimba kaburi la maskini. Ndio maana Mtume anasema yazungumzeni mauti. Mkiyazungumza mauti mtaweza kuipa nyongo dunia, na mkiyazungumza mauti hamtafanya dhambi, kwa sababu Mtume amewahi kusema yanatosha mauti kuwa ni mawaidha. Kwa definition yake ni kwamba mkiyakumbuka mauti hamtafanya dhambi. Fa in dhakartumuhu inda alghina hadamahu, na ikiwa mtayakumbuka mauti wakati wa utajiri hamtakuwa na kibri. Kimuona tajiri yoyote mjini hapa anaamiliana na watu vizuri, misiba ya maskini anaenda, majlisi za maskini anakaa, tajiri huyu amekumbuka kufa, ndiyo maana yake. Anajua kwamba kuna siku hivi nitaviacha, nafaa kuandika mema. Kwa hiyo wakati wa utajiri mkiyakumbuka mauti hamtawadharau wasiokuwa nacho. Wa in dhakatumuhu inda alghina, na ikiwa mtayakumbuka mauti tena wakati wa umaskini, ardhakum biaishikum, mtatosheka na riziki anayokupeni Mwenyezi Mungu. Ujumbe wangu utakuwa ni mfupi, kwa sababu kama alivyosema Sheikh Habibu Osman Madhinge, mimi marehemu Abdul Qadir, Mungu amrehemu, alikuwa mkono wangu wa kuume, na ndio maana mimi nimetikisika kweli. Sikutikisika kwa kujua kwamba mimi sitaondoka, lakini wanadamu tuna mahala tunafika, ile subira inatushinda mpaka moyo unashindwa kuyabeba yale ambayo ni mazito. Nafikiri hata Mwaipopo nilikupigia simu, kwa sababu ndio mtu pekee nilikuwa naweza kumpigia simu namwambia Sheikh, nahitaji na shida ya 200,000. Ananiambia nishakwambia kaka, usiniombi, toa amri, na muda huo huo zinakuja. Kwa Mwenyezi Mungu amweke pema na amsamee madhambi yake. Aya ya mwisho ambayo ningependa ichukuliwe kama mada, Allah anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ukitazama aya hii ina mafungo mawili. Mwanzo Allah anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika ya wale wanaokiri na kukubali kwamba Mola wetu sisi ni Allah. Hapa kuna mambo mawili. Kuna kukiri kwa moyo ukaamini Mola wako ni Allah, lakini vitendo vyako vikakataa. Kwamba wewe unasema Mola wako ni Allah, lakini hatukuoni Ramadhani umefunga. Unasema Mola wako ni Allah, lakini tunakuona wewe ni asi. Yale anayokataza Allah ndio unayoyapenda, na yale aliyoamrisha Allah huyafanyi. Unaowapenda wao wewe ni wale maadui wa Mwenyezi Mungu, wale marafiki wa Allah hawapendi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra ala al-iman. Enyi mliomwamini Allah, msiwafanyi baba zenu na ndugu zenu kuwa ni vipenzi vyenu ikiwa wanastahabu ukafiri kuliko imani. Kustahabu maana yake mapenzi yao ndugu zako na baba zako wanapendeza sana na matendo ya kikafiri kuliko Uislamu. Vikao vya Kiislamu hawataki. Ukiwaambia kuna mchango wa mpira wanatoa, ukiwaambia kuna hili wanafanya, lakini wanapokuja ishu za Kiislamu hawataki. Mungu anasema hawa watu hawafai kuwa vipenzi wako. Kwa Mwenyezi Mungu aliposema innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika ya wale wanaosema Mola wetu sisi ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo na maneno hayo. Maana yake wanasema Mola wetu ni Allah, wanafuata na vitendo. Ndio maana hii ni tafsiri wanaitumia, ni tafsiri ya neno kwa neno.
Lakini ukimwangalia Al-Imamu Mujahid anasema humul ladhina aslamu wa lam yushrik billahi shay'a hatta lahiqu bihi. Anaowakusudia Allah katika aya hii ni wale waliojisalimisha. Kujisalimisha kunakokusudiwa pale anapotaka Allah wawepo wanakuwepo, pale asipotaka Allah wasiwepo hawapo. Lakini walam yushriki billahi shay'a, hautawaona ni wenye kumshirikisha Allah na chochote, hata lahiqu bihi, mpaka mwisho wa uhai wao yanakuwa ndio matendo yao. Na nembo iliyokamata Uislamu ni la ilaha Muhammadu, na ndio maana utaona mtu akitaka kuingia katika Uislamu haambiwi neno lolote, ataambiwa sema shahada an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Kwa sababu gani anaambiwa maneno hayo? Kwa sababu unaposema la ilaha illa Allah, la rukunani, neno hili lina nguzo mbili. Nguzo ya kwanza an-nafyu fi qawli la ilaha, na nguzo ya pili al-ithbatu fi qawli illa Allah. Nguzo ya kwanza ni kanusho linalopatikana katika neno hili. Tunaposema la ilaha ni kanusho kwamba moyo wako umekubali hakuna mola, hakuna Mungu yoyote, ila ni istithna, ni herufi inavua ikithibitisha. Pamoja nitasema hakuna Mungu, lakini yupo ambaye ni illa Allah, Mungu mmoja. Na usulubu uliotumika hapa ni usulubu al-kasri min aqwa al-asalib allati yu'ta biha litamkini al-kalami wa takriruhu fi dhihni sami lidaf'i ma fihi min inkari au shaki. Kinachokusudiwa hapa, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na hilo kila Muislamu lazima alijue na lazima alifuate. Ukisema unalijua na haulifuati utaangamia. Hakuna Mungu wawili, Mungu ni mmoja, na ndiyo nguzo ya kwanza, na ndiyo kitu cha kwanza Muislamu anatakiwa kujua, na asiye Muislamu anapoingia katika Uislamu hufundishwa neno hilo. Aya inasema kwamba innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, alafu tatanazalu alaihimul malaika. Wakati gani? Kwamba tatanazalu humul malaika, kwamba hawa watu wakishapata ithbati ya imani yao, sasa Mungu anawaahidi wakati wa kufa kwao Mungu huwashushia malaika. Hakuna asiyeogopa kufa hapa. Hata mimi hii pressure iliyokuwa inapanda nilikuwa najua au nafahamu mimi ndo nafuata. Na sababu ya kuogopa kufa kwa sababu hatujafuzu cha Mungu. Tukifuzu cha Mungu hatuwezi kuogopa kufa. Sasa inapofika wakati wa kufa mwanadamu anahangaika, na Allah anajua huyu anahangaika, shida yake ni kuogopa kukutana na malakul maut. Ndio anawashusha malaika, wale malaika wanamwendea wanamwambia alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, usihofu wewe wala usihuzunuki, jibashirie pepo ambayo uliokuwa unaambiwa na Allah, sasa unakwenda kukutana nayo. Ndio maana fa innal mayyita idha wudhiya fi qabrihi, maiti anapowekwa kabrini, watu wamemchukua wamemweka kwenye shimo, innahu la yasma'u khafka na'arihim hina yu'aruna anhu, maiti anasikia vikanyago vya wale wanaondoka kumzika. Kuna watu wanadhani ukishazikwa habari zako ndio zimekwisha. La, huo ni uongo. Maiti anasikia vikanyago, watu wakimaliza kuzika wanaondoka. Maiti anasikia wakati watu wanaondoka. Fa in kana mu'minan, ikiwa aliyekufa ni mu'min ambaye alishukiwa na malaika wakamwambia usihofu, ambaye alikubali kwamba Mola wake ni Allah, akawa hakumshirikisha Allah na chochote, ndiyo amekufa. Haikuja fa in kana kafiran au fa in kana munafiqan, imekuja fa in kana mu'minan, kama aliyekufa ni mu'mini, kana salati inda rasihi, ile sala aliyokuwa ikisali duniani itakwenda kusimama upande wa kichwani wakati ameishi kwa kabrini. Sala ile ulikuwa unaisali duniani unaona kama ni adhabu, sasa ndio msaada wa kwanza, umelala kabrini, inakuja inasimama kichwani. Wakana siyamu inda yaminihi, na saumu, na wakana siyamu an yaminihi, na saumu itakuja upande wa kulia. Wakana zakati an yasarihi, na zaka itakuja mkono wa kushoto. Unaposema zaka ndiyo sadaka, tuwe wepesi wa kutoa. Kuna watu ukiwaambia kutoa wanaona kama unawatapeli. Acheni, acheni, waona tunatapeliwa, lakini kuna msaada mkubwa sana. Zaka na sadaka vinakaa mkono wa kushoto. Wa fi'lul khairat min as-sadaqa was-sila wal ma'ruf wal ihsan ila an-nas inda rijlaihi.
Ya salam, ya salam.
Na miongoni mwa mambo mema, miongoni mwa kutoa sadaka, kuunganisha udugu na kufanya mambo mema ambayo Mungu amearidhia, vinakuja kukaa upande wa miguuni. Fayuta al-adhaba min qibali ra'sihi, sasa adhabu italetwa upande wa kichwani ambako iko sala. Adhabu ikitaka kuingia sala itasema ma min qibal madkhal, hauna nafasi.
Ya kuingia, kwa sababu huyu ambaye unataka kumwadhibu duniani hakupumzika muda wa sala, muda wote alikuwa anamwabudu Allah. Leo hatuwezi kutoa nafasi, Allah ametuleta tumlinde, tukuziwie wewe. Kwa hiyo hakuna nafasi ya wewe kumwadhibu huyu, nenda sehemu nyingine. Adhabu itahamia mkono wa kulia ambapo iko siyamu ya Ramadhani ambayo ndio tumeifunga. Tujitahidi tufunge kwa haki, tusifunge kwa magumashi. Unafunga Ramadhani, jirani yako hajaftari, wewe iftari unamwaga. Mke wako anakuambia baba fulani, iftari hii tumpe jirani, unamwambia mimi sikumleta Dar es Salaam na bado mpaka nihakikishe amehama. Hii saumu tunayofunga ina maana kubwa. Adhabu inakuja, saumu inasema ma min qibal madkhal, sitatoa nafasi kwa sababu huyo alifunga sunna akafunga na saumu kwa kupatia. Mungu amenileta hapa nikuziwie leo, hakuna adhabu ya namna ya kumwadhibu. Basi adhabu itazunguka miguuni na kulia kwenye zaka itashindwa. Hapa mja mwema atakuwa amenusurika na adhabu za kabri, jambo ambalo sina shaka kwa uwezo wake Allah, Sheikh Abdul Qadir Michael Kusekwa atakuwa amenusurika nalo pia. Amekufa akiwa na umri wa miaka 26. Mashehe, mnajua mwanadamu anaanza kuandikiwa dhambi 16, 17, 18. Sasa muda aliokuwa anaandikiwa dhambi ana miaka 26. Ukitoa miaka 16 inabaki miaka mingapi? Ndio muda amechanganya heri na dhambi. Umri wake ulikuwa bado mdogo. Sasa mja mwema anaponusurika na adhabu hiyo, hapa ndio wanakuja Munkari na Nakiri kwa ajili ya masala, na wakifika wanamwambia ijlis, kaa. Fayajlis, yule maiti atakaa. Wakati anasimama kukaa, wakad muthilat lahu shamsu wakad danat lilghurub, ataona jua linakwenda kuzama, la asiri imefika mle mle kaburini. Kuna watu wanaweza wakabisha wakauliza maswali, ataona vipi wakati yuko kaburini? Udhaifu wa imani. Udhaifu wa imani. Mtu mwenye imani hawezi kuuliza hii. Mtu mwenye aliyemwabudu Allah baada ya kumjua hawezi kuuliza. Akiona jua linaenda kuzama, wakati ameshaona wale Munkar na Nakiri wanamuuliza. Wanamuulizaje? Hapa ndio tunafundishwa tumpende sana Mtume Muhammad. Tena sio kumpenda, tumfuate kwa matendo yake. Sikiliza swali, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum wa bima tashhadu alayhi. Wewe uliyelala hapa tuambie, ulipokuwa hai duniani ulikuwa unasema nini juu ya huyu na nini ulikuwa ukithibitisha juu yake? Yule bwana ataringa kwa sababu ya sala, atawaambia dauni usalli, mnanisumbua kidogo, niacheni kidogo nisali. Angalia mpaka kaburini anakumbuka kusali. Kwa nini? Kana kalba, anasema kwa sababu gani? Ni kwa sababu moyo wake umefungamanisha na sala. Yeye duniani alikuwa anasali mpaka kaburini anataka asali, anawaambia dauni usalli, niacheni nisali. Kana kalbahu, anasema moyo wake ulikuwa umefungamana na msikiti. Tujitahidi kusali kwa wakati. Moja wa mitihani ambayo tunayo hasa wahadhiri, tuambiane kweli, tusifichane. Wengi hawasali, wengi tunasali michongo. Bima takuluna ma la tafalu,
Ya salam, ya salam.
wengi hatusali na unajidanganya. Tayari Kusekwa ameondoka, tunasoma, tunasubiri mwingine, hatujui ni mimi au ni wewe. Sasa akishasema niacheni nisali, wale watamwambia innaka satusalli walakin ajibu amma nasaluka anhu, wewe kama kusali utasali tu, lakini tujibu tunachokuuliza. Ma kunta takulu fi hadha ar-rajul, ulikuwa unasemaje? Atasema ashhadu annahu rasulullah jaa bilhaqqi min indillah, nilikuwa nakubali kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu aliyekuja kwa Mungu kutoka kwa Allah kwa haki. Wale Munkar na Nakiri watasema ala hadha buyit wa ala hadha mutta wa ala hadha tubathu insha Allah. Wewe huu ndio ulikuwa msimamo wako ulipokuwa duniani. Mapenzi kwa mtume yalikuwa ni makubwa, na umekufa unampenda mtume, na hapa kaburini unampenda mtume, na siku ya kiyama kwa kupenda kwake Allah utafufuliwa unampenda mtume. Thumma yuftahu lahu babu min abwabil janna, kisha kwenye ule ukuta wa kaburi utafunguka milango, maiti hatojua imetoka wapi, bali ataona kwa mbali. Wala watamwambia unzur ila maq'adika minha wa ma ada Allahu laka fiha, tazama ulichoandaliwa na Allah. Nisiendi sana, nisirefushe muda, inatosha mauti kuwa mawaidha. Mwenyezi Mungu atujalie kwa uwezo wake na utukufu wake, wa ya'lama sirra wa ma fi dhamiri ya Allah, fansurna shara alhasidina wa dhalimina ya Allah, wa a'udhu bika min sakhatika wa a'udhu bika minan nari ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu alikuwa ni Ustadhi Ibrahim.